Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Wakazi wa kata ya Ifinga katika halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma wamemtaka mkandarasi atakayejenga visima vya maji katika vitongoji vya kata hiyo HARICOM Limited kuhakikisha anamaliza kwa wakati ili kuondoa adha ya maji kwa wananchi.
Tunaomba hayo mabomba mnayosema mnatutengenezea, mtusaidie kusimamia. Manake mnatuahidi kila siku, jamaa tunatengeneza tunatengeneza mpaka leo. Si wazee tunapata tabu. Kwa hiyo tunaomba mjitahidi kama kweli mnasema hivyo.
Visima vinavyotumika mara kwa mara ni viwili. Kwa mfano hiki kijiji chote kinachozunguka hapa kuna kisima kimoja kinapatikana hapo juu. Kwa hiyo hata wana mama tunapoenda kliniki pale tunapata tabu sana kuchotelea maji. Mgonjwa akilazwa pale inabidi mhudumu achotelee maji kutoka kisimani kuleta dispensary. Yaani ushauri wetu kwenye serikali tunaomba sana huu msaada nani swala la maji tuombe yani lifike kwa mwafaka, kwa sababu wanavyosema mwezi wa 12 kwa maji yatafika. Sisi tunaona kama wao wanatudanganya tu, kwa sababu huu mradi toka mwaka 2015 na hisi walishaenda kuweka dilamani ya kupita nani mitaro ya maji, lakini hadi sasa hivi hamna jambo lolote linalofanyika.
Kwa upande wa meneja wa shamba la Wino ambaye pia alimwakilisha mkurugenzi mkuu wa wakala wa misitu Tanzania TFS Lucas Manyonyi, anasema mradi huo wa maji utajengwa kwa miezi 6 na kuhudumia vitongoji 7 huku ukigharimu zaidi ya shilingi milioni 482 na wananchi wakitakiwa kuutunza mradi huo.
Basi kila mwana Ifinga awe mzalendo, tuwe wazalendo kwa hili. Huu mradi umegharimu pesa nyingi kiasi, kwa hiyo tujitahidi basi kuutunza, angalau basi ufanye kazi kwa muda mrefu zaidi, ili tatizo hili la maji liweze kuwa limetoka hapa kwetu. Lakini kitu kingine ninachotaka kuwaomba, haya maji tunayokwenda kuyakamata ili yaje huku tuyatumie, yanatoka ardhini, hayatoki mbinguni, si ndio? Na kutoka kwake ardhini ni kwa sababu ya hiyo miti iliyoko katika hilo eneo. Tunakubaliana wote eh? Kwa hiyo tunao wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba yale mazingira ya sehemu ile tunayatunza, sio hapo tu, lakini mazingira yetu yote hebu tuyatunze. Kama hatutatunza yale mazingira, tukaacha pakaharibika, pamoja na miundombinu mizuri ya maji tutakayokuwa tumeiweka, iko siku tunaweza tukajikuta tunafungulia mabomba tunakuta upepo.
Naitwa Anifa Saidi wa Ruvuma.